Maneno ya kuzungumza. Mlichokifanya BAWACHA Mbeya na maeneo mengine ya kanda ya Nyasa kinanifanya niwe mnyenyekevu. Waingereza wanasema kwa Kihehe, I'm humbled. Sina lugha nzuri ya kusema. Huu ni upendo wa aina yake. Mimi ni nani kati ya watu wote ndani ya kanda ya Nyasa? Sina neno zuri la kusema zaidi ya kusema asanteni sana kwa upendo mkubwa ambao mmeuonyesha kwangu mimi, jimbo langu, familia yangu na mkoa wangu wa Iringa. Asanteni sana wote mliotoka mbali. Natambua viongozi waliopo hapa, viongozi wa jimbo, wa mkoa, lakini vile natambua baadhi ya wapiga kura tutakapokwenda kwenye kinyang'anyiro. Mwenyekiti wangu wa jimbo wa Lupa yupo na katibu wake pamoja na katibu wa Makambako ambaye aliongoza kujenga ofisi nzuri. Kwa wale mnaoenda Njombe, wametoa ofisi nzuri ya mfano. Huyu hapa katibu wa Makambako. Hawa ni miongoni mwa wapiga kura pamoja na Necto. Mpiga kura mwingine yuko wapi? Wengine kwa sababu ya jioni wameondoka, lakini hii Wazanzibari wanasema bashraf. Picha yenyewe itakuwa siku tunaporudisha nini? Form. Tutawapelekea kishindo cha nini? Cha wakoma. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Na wenyeji wangu wa Iringa niwashukuru sana, mmekaa muda mrefu, lakini hii inaonyesha jinsi gani mlivyo na commitment. Niwashukuru sana. Fomu hii nitaiheshimu na nitaiweka sebuleni kwangu kabisa, hii kibao mlichoweka. Kumbukumbu kwa ajili hata na wajukuu zangu hii, kwamba niliwahi kupendwa na watu wakanichukulia na fomu kutoka Mbeya. Sasa na mambo matatu tu nataka niseme ili tule alafu tunywe tufurahi, si ndio? Yeah. Hapo pazuri. Nina mambo matatu nayotaka nizungumze kama wanachadema, na mnisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, na majukumu ya kanda ya Nyasa yanahitaji commitment, yanahitaji muda, yanahitaji weledi, yanahitaji rasilimali. Na nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kushirikiana na viongozi wenzangu kuyatimiza majukumu haya. Lakini pamoja na hayo, kumekuwa na propaganda chafu dhidi yangu. Moja inanihusu mimi pamoja na rafiki yangu Wenje, na naomba hii habari ifike kila mahali. Propaganda ya kwanza wanasema Msigwa hana nia ya kanda, anataka kugombea uwenyekiti taifa na kwamba Heche awe katibu wa chama. Naomba nitangaze hapa, sina nia, sina mpango wa kugombea taifa, wala Heche hana mpango huo. Kwa sasa tuna viongozi makini kwenye ngazi ya taifa. Tunamheshimu kiongozi wetu mkuu Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, John Mnyika pamoja na naibu wake wa bara na Zanzibar. Tunawaheshimu, tumeridhika na uongozi wao kabisa. Kwa hiyo hii ni wale walioshindwa wanajaribu kujiokoa ndani ya bahari kwa sababu wanazama. Kwa hiyo huo mpango haupo. La pili, kuna watu ambao katika kinyang'anyiro hiki ndani ya kanda ya Nyasa wanajaribu kutumia jina la kiongozi wetu Mheshimiwa Mbowe kwamba amewatuma waje wagombee kanda ya Nyasa. Mwenyekiti Mbowe ni mweledi, ana uwezo mkubwa, asishushwe kwenye kiwango hicho. Wanataka kumchonganisha Mheshimiwa Mbowe na watu wengine. Mheshimiwa Mbowe hashughuliki na mambo hayo. Nichukue fursa hii kwamba wale wote wanaotaka kugombea kanda wajibebe wenyewe, wasitafute mbeleko. Wasitafute nini? Mbeleko. Mheshimiwa Mbowe ni wa wote. Mheshimiwa Mnyika ni wa wote. Mheshimiwa Lissu ni wa wote. Na niseme Mheshimiwa Mbowe Kama mwenyekiti wa chama anazo hiki kipindi cha miaka 5 ana nafasi 6 za kuteua. Hao wanaosema Mheshimiwa Mbowe anawapenda, kama angekuwa anawapenda na kuwajali, kwa nini hakuwateua wawe wajumbe wa kamati kuu? Kama wangekuwa na uwezo. Kwa hiyo wasimchafue mwenyekiti wetu kwenye masuala ya uchaguzi, wapambane na hali. Kwa hiyo wale wote wanaotaka kugombea ni haki yao, wajitokeze, walete sera kwa wananchi, kwa wanachama, wajinadi, wananchi wafanye nini? Wawapime, sio kutaka mbeleko kwamba mimi nimetumwa sijui na nani. Wasimchafue kiongozi wetu mkubwa. Sawa jamani? Jambo lingine, chama hiki kimebeba damu za watu wengi. Chama hiki kimepoteza kazi za watu wengi. Chama hiki kilipofika ni gharama kubwa imetumika. Wengine walikubali kujiuza kwa vipande 30 vya fedha. Wengine tulikataa hata tulipopata fursa. Chama hiki kimepita katika mabonde na milima. Wakati mwingine tunakosoana, tunashauriana, lakini chama kimesimama nini? Imara, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Sisi wengine tumeamua, nikiwepo na mimi, hatutaruhusu chama hiki, hatutaruhusu chama hiki kiongozwe na mtoto wa Kikwete, yani Ridhiwani. Hatutaruhusu chama hiki kiongozwe na mtoto wa Kassim Majaliwa. Hatutaruhusu chama hiki kiongozwe na mtoto wa Mkapa. Wala hatutaruhusu chama hiki kiongozwe na mtoto wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kitaongozwa na wanachadema wenye uchungu, wenye maono, sio wale wanaosema eti akimpigia simu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anapokea haraka haraka. Huyu atakuwa na nia nzuri ya kuongoza hiki chama hiki? Atakuwa na nia nzuri ya kuongoza kanda? Chama hiki kina gharama kubwa. Mwisho niseme, tumefanya kazi na wengi wenu humo. Lengo kubwa ni kuhakikisha makusudi makubwa ya kuomba kugombea kanda tena. Nataka niongoze kanda hii. Kwanza, tupate wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji kanda nzima. Nimekuwa nikiongoza majimbo 31, kata 597. Kuna vijiji na vitongoji. Tunahitaji kuweka madiwani, tunahitaji kuweka wenye viti wa mitaa, tunahitaji kuweka wenye viti wa vitongoji. Lengo la kwanza nitakapochaguliwa mwezi wa 5 ni kuhakikisha kazi kubwa ni kurudisha serikali za mitaa, kuongeza wenye viti wa mitaa. Hiyo ni kanda nzima ya Nyasa ambayo ina mikoa 5. Lakini la pili, tupate madiwani wa kutosha, tuwe na halmashauri za kutosha, tuwe na manispaa za kutosha. Turudishe manispaa ya Iringa, turudishe manispaa ya Mbeya, turudishe manispaa ya Tunduma, turudishe manispaa ya Njombe iwe mikononi mwa Chadema. Sawa sawa. Na kazi ya pili, ya tatu, lazima tupate wabunge wa kutosha. Nimechoka kuwa mbunge peke yangu Iringa, tunataka tuongoze madiwani wengine. Ninamshukuru Mungu, tunataka wakina Sosopi waongezeke, tunataka wakina Mfugwa waongezeke, wapo wakina Mnyawami, wapo wakina Paraiga, wapo wengi, vijana wengi tunataka waongezeke katika mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya tunataka tupate wabunge zaidi, mkoa wa Njombe tupate wabunge, mkoa wa Rukwa tupate wabunge, mkoa wa Songwe tupate wabunge. Tunahitaji wabunge zaidi na zaidi. Na kama vile haitoshi, tunataka tukamate dola. Mnasemaje? Sasa kutaka uongozi wa kanda, kuna wengine wanataka uongozi wa kanda kwa sababu tu wanataka kuwa wajumbe wa kamati kuu. Actually kazi ya kamati kuu ni ndogo kuliko kazi na majukumu ya kanda. Kuna watu wanawaza tu kwamba apelekwe tu awe mjumbe wa kamati kuu, apite tu anajidaidai, mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Mjumbe wa kamati kuu una add value gani kwenye chama chako? Una mawazo gani ndani ya chama chako mnapopanga mikakati? Kuwa mwenyekiti wa kanda inahitaji commitment, Inahitaji vision, inahitaji dedication, inahitaji maono. Ni namna gani unataka kubadilisha thinking ya watu. Kwa hiyo tunahitaji watu wenye weledi. Kuwa mwenyekiti wa kanda sio cheo cha mzaa, ni responsibility, sio mzaa mzaa, ni responsibility, kwa sababu tunataka tulibadilishe taifa letu, kupunguza umaskini. Kuwa mwenyekiti wa kanda sio mahali pa kuonyesha watu kwamba wewe una suti ngapi, sio mahali pa kuonyesha kwamba wewe unamiliki nini. Kuwa mwenyekiti wa kanda ni mahali ambapo unapaswa kuangalia maskini hawa wenye shida, wakina mama ambao wanakosa madawa, kwamba wewe unatoa mawazo mbadala against the government. Nchi zingine lingekuwa jimbo lina serikali yake, lina bunge yake, tunafanya budget. Huku tunakokaa huku kwetu huku tunalima mahindi, tunalima mpunga, tunalima pareto, tunalima chai, tuna maziwa. Hivi vyote lazima ukae. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye yuko dedicated, responsible na anajua anachotaka kufanya nini. Kwa hiyo mimi nachukua heshima mlionipa hii kwa unyenyekevu mkubwa, and I handle it. Naishika kwa kama kikombe cha udongo kwamba hii heshima ni kubwa, na niwashukuru sana kwa heshima mlionipa. Mungu awabariki sana. Nisingependa niendelee kuhutubia sana. Mungu awabariki, najua mmechoka. Niwashukuru sana sana sana, asanteni sana. Natumia lugha tu neno hili, asanteni sana timu nzima kina mama kutoka Mbeya. Mungu awabariki sana, asanteni sana.